Hoteli aliyopatikana mgonjwa wa korona jijini Arusha yafungiwa, waliopo hotelini wote hakuna kutoka wala kuingia. E bwana, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Talent TV na hii ni Talent Info ama Talent Update. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele kitakachojitokeza. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Leo ikiwa ni Machi 17 mwaka 2020, kuna taarifa kuhusiana na mgonjwa wa corona, lakini pia nadhani jana ikiwa ni Machi 16, Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya, au sio, aliweza kutoa taarifa kuhusiana na mgonjwa aliyepatikana kule Arusha kuwa na maambukizi ya virusi vya corona ama ugonjwa wa corona. Sasa kwa taarifa zile kuna taarifa kwamba zilianzia kwamba alishuka kwenye uwanja wa Kia, lakini pia akaenda hotelini na mwisho wa siku wakapimwa, lakini mwanzo hakukutanika na virusi hivyo ama hakuonekana kuwa na ugonjwa huo, lakini baadaye alizidiwa akawa na homa hivi na hivi, ndio hivyo. Lakini kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba hoteli ambayo aliingia ama alipatikana mgonjwa wa corona jijini Arusha ni kwamba imefungiwa na waliopo wote ndani hakuna ambaye anaruhusiwa kutoka wala kuingia. E bwana, ni kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema kwamba ndani ya mkoa huo amebainika kuwapo kwa mgonjwa mmoja wa korona na kwamba hoteli ambayo amekutwa mgonjwa huyo imefungwa na hivyo hakuna anaingia wala anayetoka. Akizungumza Machi 16 mwaka 2020, mkuu wa mkoa wa Arusha Gambo amesema kama ambavyo ameeleza waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu, ni kweli wamepata mgonjwa mmoja wa korona, na kwa mujibu wa taarifa hiyo mgonjwa aliyeshuka jana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kwa kutumia ndege ya Rwanda Air. Amesema kuwa mgonjwa huyo alifikia kwenye hoteli inayofahamika kwa jina la Temi Valle Hotel ya jijini Arusha na kwamba baadaye alienda hospitali Mount Meru kwa ajili ya kuchukuliwa sampuli na kisha kupelekwa Dar ambako kuna maabara ya kupima sampuli za korona na kubainika ni kweli ana korona. Anasema na tulichokifanya sisi kama serikali na za ngazi ya mkoa, kwanza ile hoteli ambayo mgonjwa alifikia tumeifunga na hakuna mtu kuingia wala kutoka katika kati ya wafanyakazi na wahusika wote waliokuwa wanakaa kwenye hoteli hiyo. Hatua ambayo tumeichukua ni kuchukua sampuli kwa ajili ya watu wote katika hoteli hiyo kubainika kama kuna wengine walioambukizwa ama la. Anasema lakini hatua ya tatu ambayo tumechukua kama mkoa ni kutenga eneo maalum iwapo atapatikana mgonjwa yeyote ambaye atapelekwa kwenye eneo hilo kwa ajili ya hatua nyingine za matibabu. Lakini pia tunamfuatilia dereva taxi ambaye alimpakia mgonjwa wa korona pamoja na familia yake ili naye achunguzwe kama hajapata maambukizi, ndivyo alivyoweza kusema Gambo. Lakini amewatoa hofu wananchi wa mkoa wa Arusha waendelee kuwa watulivu, kwani serikali imechukua hatua stahiki katika kukabiliana na ugonjwa huo, huku akieleza namna ambavyo wamefuatilia mtandao wote wa watu ambao kwa namna moja au nyingine walimpokea mgonjwa huyo wanapatikana na wakisha kupimwa. Lengo ni kuhakikisha mkoa huo maambukizi hayasambai. E bwana, hii ni Talent TV lakini pia Talent Online TV. Na kwamba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.